Msiba ambao umenigusa, umenitesa, umenisumbua na nitaendelea kumkumbuka Mwalimu Kashasha katika maisha yangu kutokana na namna alivyokuwa msaada kwangu, mshauri wangu. Lakini pia iliwahi kutokea kipindi fulani, nadhani nilikuwa natakiwa na Azam kwenda tumika kama afisa habari, na kipindi hicho Azam alikuwa katika mashindano ya kombe la Kagame, uwanja wa Benjamin Mkapa. Azam waliponiona wakitaka nikawe msemaji wao pale, baadhi ya wanahabari niliokuwa nao pale akiwemo Jesse John nakumbuka, aliniambia nenda Azam kapige mpunga huo. Lakini mimi nilitafakari sana, na miongoni mwa watu ambao pia walipata hii taarifa na kunishauri ni Mwalimu Kashasha. Mwalimu Kashasha alinieleza, Bwire, hapo ulipo Ruvu Shooting bado inakuhitaji, lakini na wewe pia nadhani bado unahitaji Ruvu Shooting. Komaa kwanza huko, baadaye haya mambo yapo tu, utakuja kufanya mambo makubwa zaidi. Na kweli nilimsikiliza, sikwenda Azam, nikabaki Ruvu Shooting. Na alichonishauri nikaona tija yake. Kwa hiyo tumempoteza mshauri na mwongozaji mkubwa sana katika soka letu, na kwa upande wangu mimi kama afisa habari, na pengine hata ufanisi niliokuwa nauonesha kwenye, lakini pia namna alivyokuwa akiuzungumzia mpira wa Tanzania katika vyombo ambavyo amekuwa akitumika kuchambua, vilipata wasikilizaji na watazamaji wengi kwa sababu ya Mwalimu Kashasha wa Tanzania, wakielekea huko kupata vionjo alivyokuwa akivitoa, namna umahili, uwezo na hekima aliyokuwa akiitumia katika kuelezea mpira wa Tanzania, katika kuelezea mchezo aliyokuwa akiutathmini na kutolea uchambuzi. Kwa hiyo niungane na Watanzania wengine ambao wameguswa na kusikitishwa na msiba wa nguli huyu, mchambuzi, mwanasoka, mtu mwadilifu, mtu wa watu, ambaye nina hakika kama kuna mtu alikuwa akimkasirikia ni mara chache sana. Alikuwa mtu ambaye anasikiliza mtu wa kila aina na anamuelekeza na kumuongoza yule aliyehitaji msaada kutoka kwake. Kwa hiyo poleni wa Tanzania, poleni wanasoka. Ndivyo hivyo, hatuwezi kuzuia, ni mipango ya Mungu. Tuendelee tu kumuombea. Ipo siku kwa sisi tunaoamini, basi tutakutana huko mbinguni. Asanteni sana.